Ni aje? Welcome to Mullah Vibes, 29 September. Leo nataka tuongelee hii nini ya IEBC yenye inaanza leo 29 September 2025. So kama hujui ama kama hujaregister kuwa voter ama unataka kuchange nini yako polling station ya kuregisteria ni wewe unapiga kura, kama unataka kuchange hiyo nini yote inaanza leo. So apparently IEBC wana scan ID, fingerprint, iris. Iris ni hiyo nini ya macho, kucapture pia photo kwa hiyo latest. Yani by sahii, so by sahii hiyo voter registration exercise ina entail hiyo yote. So ndio tunajua exercise imeanza leo na siku itaisha. Nimejaribu kuangalia definite ama inaitwa definite day ya hiyo registration kuisha, sijaona. So apparently ni place huwa hiyo huwa inakuwa suspended 60 days before a major election. Alafu places kutakuwa na election 27th November. I think kuna places zimekuwa nini, semaje, places zimekuwa noted penye wanafaa kufanya election zingine. Hizo elections zenye zitafanyika 27th November hakutakuwa na registration for the time being. I think hiyo registration itakuwa after. So hii drive hii IEBC commission ana aim ku gain to register at least 6.3 new voters, which will increase the voters base to 22 million. So aim yao ni ku register at least 6 million, alafu next election watu watakuwa wamekuwa registered watakuwa wamefika 22.1. Hiyo ni wakifikisha hiyo 6. So ukipiga hesabu yako rahisi minus hapo utajua watu wamebaki, watu wamekuwa registered sahi. So kama unajiuliza, so ukitaka kuregister lazima, kama hujaregister that is, unaenda tu hapo na national ID ama passport. Alafu kama uko Kenya ama diaspora yote ni sawa, bora ukuwe over 18. Yeah, so hiyo ndio story yote about hiyo IEBC registration inaanza leo. Kama hujachukua kura, tafuta base yenye wana hiyo nini imefunguliwa leo polling station, register hapo, alafu umake sure place umeregister ndio place utakuwa time ya voting. Wale walikuwa wanalia one term, ndio time yako sasa, time ya ku make hiyo one term into action. Alafu kama umekuwa online leo umeona hii story ya Sabuni Sabuni, hebu unakaa Sabuni Sabuni ni nini? So apparently hii ni hashtag ilianzishwa na nani? Cyprian Nyakundi Cyprian alianzisha X huko, alikuwa na aim ku motivate youth wa register kupiga kura. So utaona manini zingine hapo nini, utaona mapicha na kuwekea zenye zimekuwa zikitrend huko, wanajituma youth mtokee mpige kura leo. Najaribu kupata nini zingine hapa hivi niwasomee kiasi, but nisipozipata I think nitawekea kwa, unaziona tu kwa video saa hii. Ya moja ndio hii Sabuni Sabuni, naona kama mheshimiwa anafukuzwa hapo na sabuni. Alafu hizo maposta za kuregister. So yeah, that is hiyo Sabuni Sabuni ni especially ni more of fagia wote, like fagia, osha corruption na sabuni, na hiyo sabuni ni kura yako. So chukua hiyo kura, clean corruption, nepotism, tribalism. Hiyo ndio nini main tagline ya hiyo Sabuni Sabuni movement. So yeah, hiyo registration inaanza leo. Tafuta nini iko karibu, nini uchukue kura yako manze. 2027 jitokeze. Kama we ni mtu wa one term ama two term, chague side yako. Yeah. Empty the scrub, washes away inconsistencies. Utaziona hizo mapost hapo nitawekea. So yeah, hiyo ndio the whole nini about Kenya registration na IEBC imeanza leo officially 27th November. That will be suspended by law 60 days before the next general election. So hope IEBC wataendelea after. Yeah. Uko na any comments ama anything to say, jiachilia hapo kwa comments. Kama unaisikiza hii na hujasubscribe, subscribe, usaidie kijana manze, tupush channel ifike place inafaa ikue. So me out, Mullah Vibes.